Ni katika hafla ya kuapishwa kwa wanajeshi wapya katika ikulu ya Nairobi. Wakiongozwa na mkuu wa majeshi Charles Mureu Kahariri, makamu mkuu wa majeshi John Omenda, kamanda mkuu wa wanajeshi wa hewa Fatuma Ahmed na kamanda mkuu wa wanajeshi wa majini Paul Otieno, wote kwa pamoja wameapa kutumikia taifa la Kenya.
I, Charles Mureu Kahariri, Chief of the Kenya Defence Forces, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance.
I will obey, preserve, protect, defend this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic.
And obey all laws, orders, regulations, directions, and instructions concerning the Kenya Defence Forces. So help me God.
Kwenye hafla hii pia Meja Jenerali Fatuma Ahmed amekula kiapo kama mwanamke wa kwanza kuhudumu kama kamanda wa wanajeshi wa hewa.
I, Fatma Gaiti Ahmed, Commander of the Kenya Air Force, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya. So help me God.
Rais William Ruto amewataka wanajeshi hawa kuwahudumia Wakenya pasi na kuzingatia masuala ya kidini au kabila.
None of you has been appointed to serve your communities, regions, faiths, or any other partisan pursuit. Your mandate, your responsibility, your assignment is to the people of Kenya. You will exercise authority, but you must remember that exercising authority comes with huge responsibility.
Pia rais amewashauri kushirikiana na maafisa wengine wa usalama kama ilivyoainishwa kwenye katiba ya Kenya.
Our Kenya Defence Forces has a history of professionalism, a history of loyalty, commitment, and a history that speaks many positive things about the Republic of Kenya. I exhort you to live up to that history.
Kiapo cha wanajeshi hawa kinajia baada ya kufariki kwa hayati Jenerali Mkuu wa Majeshi Francis Ogolla.
And my very best wishes as you assume your responsibilities in the service of our nation.
Zablon Macharia, Undugu TV.